Kwa hiyo yeye yule sikumwambia kama mimi ninauza. Sasa nilipomfuata pale nikamwambia bwana, huyo nilimuomba hela, yeye akaninyima hela, akaniambia ana kazi tu anipe nitafute mtu wa kumuuzia. Sasa na mimi mwenyewe unajua hapa mgeni sina wa kumuuzia mwanangu, kama hivi chukua nunua wewe, utatia golini hapa utauza, utaendeleza kuuza, nipe hela, mimi na shida na keshi. Ah, sasa hiyo ukae nao utavuta vuta mwenyewe mdogo mdogo mwenyewe mteja. Nikamwambia cha tano chote hichi mwanangu nitajiongeza dozi, wewe nipoze tu. Kwa nilivyomuambia mazingira ya kunipoza yeye akaona ah, poa basi mwanangu nisikilizie sikilizie kidogo, kwa ni push kazi hapa ili nikichukua na hapo nikimaliza hapo nitaenda tena town kwenda kuchukua kazi nyingine, na wewe nitakupoza huku naiacha hii golini, mimi naenda tena kuchukua baridi baridi. Nikawa ninamsikilizia pale, ile moja nimeitoa, kile cha tano nikawa nimempa, ile moja nikawa nimezuia Samia kwa navuta vuta. Kweli kile cha tano sasa ile bingwa kapoza. Sasa kupoza yeye nikawa na kanipa nusu saa, si unajua zile. Mwamba akawa ananiambia bwana, sikiliza, mimi kwenye kila gramu nilikuwa nataka shilingi 20,000 kwa gramu moja, kwa ji moja, kutokana na wewe mkulungu wangu, lakini sasa hivi gramu moja ni 30, sijui unanielewa zile. Kwa hiyo hapo gramu 10, muone mwanangu, bimbilika bimbilika nayo, bimbilika bimbilika nayo, wewe lete 20 20 tu, sijui unanielewa zile. Achana na gramu ya 30 30, sikupigi mahesabu ya 30 30. Wewe kwa sababu mwanangu na ndio unaanza, wewe lete 20 20 tu, sijui unaelewa zile. Kaambia basi poa poa. Sasa na mimi ukizingatia tano nzima nishaipemesa. Sijui unaelewa zile tano nzima nishaipemesa. Nikaona hapa nitamwambia nini, nisema poa. Ngoja mwanangu usiku unaweza niende mwenyewe tukaongea naye huko huko juu man to man. Siku ile anatoka sasa, mzee kashajiandaa, mwenyewe na hela sasa ya cha tano, tano nyingine nishakula na hela ya tano tu. Nikaona ngoja nikaruke naye huko huko, unajua zile. Nikawa nimetoka pale na hela yangu sasa, naenda kule kule na yule bingwa, na yeye anaenda kustoku kazi zake, si unajua zile. Aenda kule kustoku kazi zake, ikafika pale, bwana vipi, poa, moja mbili tatu, hela mwanangu nini nipange. Nikawa sasa nampanga, da mwanangu, yani acha, si unajua ndo naanza pale. Nikampa toli, si unajua nina shoti tayari, nikampa toli, nikamwambia mwanangu, yani nimejikuta yani tatu nzima yani ile imeingia kwenye losi, yani da nasema no sweat hapo, wewe tutalikaa deni, mimi nitakuwa nalipa kidogo kidogo. Tunatolii hizo, tunakuseti mpaka unakaa, si unaelewa? Mteja anatulia anakuseti mpaka unakaa, yani ndio yani ndio experience yetu tulivyo, ni wateja tuna experience, tunakuseti mpaka unakaa. Ile bingwa akazama tena ndani, mwanangu akatoa 20. Kama bwana 20 nakupa sasa, itabidi ulete hela ya 25 kutokana na tano yetu ile kule. Ulete hela ya 25 bwana, kazi za watu hizo hapo. Kwa mimi ile hela 10 ya tano ile nikampa, nikachukua ile 20. Nikaona sasa hii hapa 20, nikisema nirudi kule kule sasa utakuwa mwendo ule ule. Hii bwana hii mimi niende zangu, bwana niende zangu Mzizima, muona bwana pale nichanganyikeni, muona pale Mzizima pale nichanganyikeni, pale hamna sijui hii kazi ya nani, hii kazi ya nani. Mtu yote tu akiingia na kazi anauza, yani si unajua zile ni kama vile uingie Kariakoo pale. Hata ukishika shati hivi tu atapita mtu ataulizia bei gani, au ukisema nauza nauza ndio hivyo, yani si unajua zile. Nikaingia downtown pale, yani katika magoli yote mzee, ukiingia pale Mzizima unakuta mtiki hivi yani
Kibao wapo mpaka leo, Inabidi tuende ukafanya kipindi pale.
mpaka kesho, sio leo yani inabidi siku moja Tanzania tukafanya kipindi na zipo chafu zingine, chafu zangu wengine tuliishi na viwanjani, si unajua zile wengine mabalia washafeli tena, unamkuta mtu yuko hivyo, vipi balia tunakwenda wewe, safari ipo fanya twende, unakuta anabembea yani. Basi niko hapo, ngoja nijikite kule kule. Basi nilipoingia tu pale Mzizima tu kwanza, nikaingia kwenye kichaka kidogo kwanza, nikachukua kigae changu nikaseti seti mazingira, si unajua zile, nikaseti seti mazingira, nikaseti seti mazingira, nikaona hapa hapo, nikasa na wadokolea watu kionjo kwanza mdogo mdogo, Nakupa kionjo afu nakwambia yeye ngoma ninayo, nakupa kionjo nakwambia ngoma ninayo, si unajua zile, nakupa kionjo nakwambia ngoma ninayo. Huko sasa nachezesha mwenyewe kwa sababu si unajua bwana mateja wengine wanatoka Buguruni, wengine wanatoka Temeke, wengine wanatoka wapi. Yaani pale kuna raia wa kila sehemu. Nikawa naanza sasa mdogo mdogo. Wale wengine wakawa sasa hawapati wateja wao, wanamuuliza wewe, mbona leo sijakuona siku nzima, umenunua wapi unga? Si unajua zile.
Kuna mtoto mmoja yuko hapo, mgeni mgeni kaja hapo, unajua zile ndio kaniuzia ngoma. Kwa sasa wale wazungu pale pale wengine wakawa wanakuja kuangalia mtoto gani hapo, ambao wanaosema kwa wakija kuna baadhi wanajua, kuna baadhi unajua zile mateja, kuna rundo la mateja 100 hawezi, kuna mmoja tu lazima atakupo anakujua tu, mwingine akujui.
Mm. Ah, hujui mwingine akujua, mwingine akujui. Mm.
Basi zimeenda mwanangu, kolu zikafika mpaka huko sokoni Buguruni pale.
Sokoni Buguruni kwa mshikaji yule.
Sokoni Buguruni mwanangu, kolu zikafika, chafu ile ikaja mwanangu ikaja na Rosa Costa, Rosa ile Costa ikaja na Rosa mwanangu, imejaa watu, kicha wangu mimi sina hili wala lile, kicha wangu si unajua zile, niko bize nadunduliza nauza huku sasa na kibegi na tia hela huku nachezesha wakija wazee nini, sababu kule tuko kwa underground tunapaita, tupo kwa chini kidogo, tukipanda juu kidogo tunachezesha kule juu klabu ya anga kule, tunaangalia kwa sababu wazee wakija tunachezesha kwanza kule, tunawaona wale wanashuka wanakuja kwa kusi, tunapigia mazingira nini, kila mtu ile tunajua zile.
Mm. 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 Mm.
Nikipanda juu nachezesha sasa. Ile Costa nikaiona Costa inashuka, mkanda imepiga mkanda wa Kinyerezi sijui wa mnazi sijui, imeshuka ile Costa, kumbe bwana ina watu kutoka sokoni wanakuja.
Mm.
Amekuja mwanangu kufika paka pale chuma imevaa. Sasa wanafikiria kushuka huko chini. Sasa mazingira ya kule chini, umekuja smart smart tu kama hivi, wewe uingii Babu Seif. Yaani ukienda kisharobaro sharobaro uingii, inabidi unakunja suruali, unajua zile, kwa sababu tope, kuna muda mwingine tope mpaka la ugoko.
Mm. Tope nyingi. Mm.
Tena sasa ukute mvua zimenyesha, tope mpaka la ugoko.
Mm.
Unajua zile mzee baba. Basi ukiangalia mabazameni wengine wengine akaona kuna mmoja sasa akajifanya yeye ndio ile kavurugwa sana, sijui imekuwaje, nikasikia chuvi chuvi ile kaingia.
Mm. Mm.
Mara kuingia mzee ile, watu sasa wakawa wanaogopa wale, wanajua hapa wazee, unajua zile watu wengine wampigilia pigilia mazingira yao, wampigia pigia mazingira yao.
Mm.
Watu, mimi sina hili wala lile.
Mm.
Shanga kapita blaza mmoja. Na msitu mwana huyu vipi huyu, mbona kama sura hii ngeni hapa, wewe umemuelewa? Tunaulizana sasa.
Mm.
Hamna, ananiambia mimi sijamuelewa. Sema hao wamekuja, kuna gari juu imeshuka huko, Costa moja imeshuka huko, lakini yeah, watu wenyewe naona kama wana mtu wao wanamtafuta tu. Basi kwa kama wana mtu wao baridi. Kumbe bwana wana mtu wao wenyewe wanamtafuta ni mimi sijui bwana.
Ni wewe sasa.
Lakini wewe hapo hao watakuwa wanamtafuta mtu wao tu, sio wazee hao.
Mm.
Basi poa poa. Mimi nijua labda milio ya wazee nini nicheze, lakini alivyoniambia sio wazee hao watakuwa wanamtafuta mtu wao. Poa. Mimi sina ile wala lile mwanangu. Watu kumbe yeye wanatafuta tafuta huko, wamezunguka zunguka huko, mara ile Hamadi huyo hapa huyo.
Huyu hapa.
Na mfuko wa hela unajua zile na madawa pale nikawa nimeyapigilia hapo kwa babu hapa. Tap. Nasikilizia ile na mfuko wa ile kwanza umeenda afu nimefunga mfuko wangu wa hela hapa ile, mara Hamadi nashangaa nashikwa bega tu ile.
Kwa Govinda aka kwa Sarmenda.
Sasa wewe mzee baba wewe nimekufuata wewe.
Mm. Oya.
Nageuka ile umenifuata wewe, wewe nani? Baba nimekufuata wewe, afu tunataka hela zetu. Hela gani kwani wewe tunajua zile sasa. Mimi nataka nianzishe noma ili mradi hata pale wa mateja kule ionekane ya sio kweli hapa haondoki, maana mateja kule tukinokiji haondokagi mtu.
Mm. Mm.
Useme wewe ndio huyo umfuate mtu wako, alafu sisi tukisema tuje tunoki hapa aendi na kweli aendi.
Mm. Aende. Mm.
Unajua zile.
Mm.
Basi mimi nikaanza kuanzisha noma, unajua zile. Bwana kwani vipi wewe nani? Aliponiambia bwana sisi tunataka hela zetu tu. Nikakumbuka hela zenu, ugeni wa kule, okay. Tayari. Poa yule brother, kwa sababu kulikuwa kuna matope. Vidali vilikuja kule mzee baba, nilishikwa hiyo. Ndio napandishwa natolewa kwenye matope kule mzee, msobe msobe kikili kikili kikili. Watu wala sio kweli, sio kweli mwanangu. Mimi ikaanza kurusha sasa, mateja anaanza kurusha mwana. Bwana ile rosa ikavunjwa vunjwa mwanangu, vioo vyote. Piga piga mijiwe mwanangu, piga mijiwe, piga mijiwe mwanangu. Mavumba sasa ndo tunafika sasa kupanda kwenye ile rosa sasa pale wewe.
Mbona pale pale tulitafutana ile mvua tena ya mijini mwanangu, iliendelea iliendelea iliendelea, dereva kule kuna kanisa moja inaitwa Mito ya Baraka kule kule Jangwani kule, alafu kama unakuja juu klabu ya Yanga.
Mm.
Sasa hapa hii kanisa la Mito ya Baraka hii unashuka kidogo ndio ile kosta ilipopaki pale.
Mm.
Oya, wale watu walikuwa wanatoka kanisani, wengine wametoka kuswali, basi ulikuwa unaona ile watu wanapandisha juu tu, mvua ya mawe, si unajua mateja washanoki tena mwanawe siendi, afu ukizingatia na mwenyewe na vitu vikali, mwingine anatamani kwenye tibui tibui lile tena zingine zitadondoka na wao wajiwai wajiwai, si unajua zile ndio wakawa wanashangilia vile sio kweli.
Mm. Mara jawaive. Mm.
Mwingine hapo hapo tena akaja kwa ana search. Sasa unakuta nilipoteza mpaka nikaa chini nikaja kujikuta da ni baadhi ya vitu nilipoteza, afu na wale wenyewe wengine washaumia umia.
Mm. Mm.
Oa ile ndombola pale mwanangu ilichezeka ndombolo, ilichezeka sebene, hakung'oka mtu, wakajikuta ugeni tena pale unakuja, si unajua pale na fire Muhimbili, mara ile wazee hapa kituo cha fire, unajua kiko hapa karibu fire mwanangu ile wakaja pale kitu wazee, si unajua zile huu mwanangu mpaka pale kutuliza ule mtiti mwanangu ule mtiti mwanangu, oh bwana, huyu sisi mgeni wetu mwanangu, oh, kiki kiki papa, nikamwambia wao sasa, kaambia nyinyi mna makosa, hata kama ndio mtu mnamdai au nini, kwa nini msifate sheria?
Karibu pale. Mm. Sheria. Mhm.
Hapo tu, kwa nini msifate sheria mpaka mje mchukue mtu hiyo, si ndio?
Pate sheria.
Sijui kwa hiyo mlikuwa mnataka mumteke, sijui mfanye na ukamu, si unajua zile Kwa hiyo sikiliza, wewe kama mnamdai nendeni mkamfungulie kesi sijui hivi.
Mm.
Wale sasa wanawapeleka za kiserikali zaidi.
Ah.
Wanawapeleka za kiserikali zaidi. Kwa nini msifuate sheria?
Mm.
Basi baridi. Sasa mimi pale kitendo cha wale sasa wanaanza kuwapa maelekezo nini, si unajua zile mfuateni hivi, fuateni hivi ndio mtapata haki yenu, hata kama mnamdai sijui na hivi hivi.
Mm.
Pale pale mwenyewe nikacheza, si unajua zile nikapata upenyo marufuku.
Mm. Mm.
Nikaingia zangu kule tena kuna mitope tena kule. Oa, yani tibu tibuli mzee, ikafika sehemu, kuna sehemu moja niliteleza, basi nikaingia kwenye yale matope, nikiinuka hivi mzee baba, kama vile Apocalypto vile nilivyoloa mitope ile.
Mm.
Ah, unigusi, unisogelei. Oa, na yale matope yananuka balaa kama vile nimetumbukizwa kwenye mavi vile, afu nimeinuka. Sio mchezo ilivyokuwa noma, lakini nikaona no sweat hapa, mimi hapa siendi. Na hawa akisema tutune nao ndo tufuate hiyo sheria. Ndani mbona naenda vizuri tu. Pale na picha zilipigwa pigwa, si unajua wazee waliitwa kule nini, si unajua zile kwa picha zile zipo.
Mm.
Yaani hii nikaona kabisa hapa nikusema ndio tu, sitoboi.
Mr. Boy hapa.
Na mimi ndo niliona na
Na serikali ya kibongo hii. Jela za kibongo. Sio za South Africa. Ah, yeah.
nilifikiria mengi ya, nikaona hapa wewe sitoboi hapa mwendi na mtu. Nikafikiria mengi sana, nikafikiria ile konzi niliyopiga pale juu, nikafikiria na kule duka lile la mwisho, duka la jumla lile, nikaona sio kweli hapa sitoboi. Na segea zao hizi jinsi ilivyo, maharage yao vile ugali, yani maharage yanafanywa hivi, na maharage yenyewe hayajaiva, yako manne sijui sita, mimaji hiyo unafanya fanya hivi chwa, afu unatiliwa.
Mm. Mm. Ukitilia kwenye ugali utakuta rage moja tu. Rage moja.